Wanambwembwe kweli kweli, wamesema kwamba mwisho wao ni kuangazia kwamba wanafika hatua ya Afrika Mashariki ambayo itakuwa inaandaliwa kule kwa wale majirani wenzetu kule Tanzania, Dar es Salaam. Haya, hiyo ni shule ya Itigo Girls ambayo inajiandaa vilivyo. Tuachane na Itigo, tuangazie dimba la AFCON ambalo litakuwa linahusisha Kenya, Uganda na Tanzania. Maandalizi ya Kenya kuandaa mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2027 yamenoga, na huku shirikisho la soka barani Afrika CAF likitarajiwa humu nchini kwa ukaguzi wa viwanja muhimu miundombinu. Serikali imeridhishwa na maendeleo ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vikuu vikiwemo uwanja wa kimataifa wa Raila Odinga, uwanja ule wa Kasarani na ule wa Nyayo kabla ya wenyeji wa pambano ama wa dimba hili la AFCON kwa pamoja. Tuwasikize wadau.
What we have decided is we will be inviting CAF in advance, maybe in the middle of next month, so that they can come, the technical team, they can also review with us the progress. If there's any other suggestion that they want to make, they can make it when the contractor is still on the ground, so that we incorporate some of the ideas that they may have, so that as we prepare for AFCON, then we are on compliance and also on schedule.
We give an assurance to Kenyans that we are going to guard the hosting rights for AFCON 2027 very close to heart by ensuring that all the stadia, the training pitches that are supposed to conform to the requisite standards are going to be delivered on time.
Washikadau pale wakiongozwa na waziri wa michezo.